Barani Afrika ukatambike au tunaenda kufanya tunaenda kutambikia
Afrika. No. Malengo yalikuwa nini? Umeyazungumzia hapo kwa uzuri zaidi kwamba kuangaza
pale ambapo hapana matumaini,
pale ambapo hapana matumaini. Umeelewa vizuri?
upendo mahali ambapo pana chuki, heshima ambapo pamejaa dharau.
Ambapo
Nakumbuka kidogo hayo maneno, sikumbuka sana,
taifa letu linahitaji nini baada ya kuweka mwenge katika mlima Kilimanjaro? Lazima utafsiri sa nini ambacho kinakuwepo.
ndio tunatafsiri haya maneno sasa.
Ndio na tafsiri hayo maneno.
Okay, pana chuki
Upendo pale ambapo tupo katika wakati tunauweka tulikuwa hatuko katika mfumo wa vyama vingi. Maana tulikuwa na mfumo wa vyama vingi, baadaye tukaviondosha tukarejesha tena mwaka 92 na uchaguzi wake wa kwanza mwaka 95. Sasa unapozungumzia mfumo wa vyama vingi, maana yake upendo pia unatakiwa utawale, lakini tulitanguliza taifa mbele kwa vyama vyote vya kisiasa na wanasiasa wake kwa ujumla wake, kuiona taifa letu lina umuhimu zaidi kuliko vyama vya kisiasa. Sio, umenifahamu vizuri? Lakini pia namna ambayo kuleta matumaini kwa mwananchi mmoja mmoja katika kwenda kuifaidi keki ya taifa, ni namna gani tunakwenda kufaidi keki ya taifa? Hiyo pia ni sehemu ya mjadala. Kwa hiyo sasa wananchi watafsiri mwenge wa uhuru katika dhana ya kujiletea maendeleo na kuchochea uchumi baina yao. Ndio kitu kizuri zaidi kutoka kwao. Sijui Ali Mohamed, umenielewa?
Vizuri sana. Sawa msikilizaji, nawe unaweza ukaweka maoni yako vile vile. Tuletee ujumbe hapa, namba ni 0755 0961 59. Kwa nini Mheshimiwa Rais anasema uchaguzi huu wa serikali za mitaa tusiuchukulie poa? Ni kipimo kuelekea uchaguzi mkuu. Kuna kipimo gani? Sisi chaguzi tofauti, hata madaftari yake kujiandikisha ni tofauti, Victor.
Kwanza kama chama kinajipima namna gani ambavyo wananchi wanakichukulia, kwa sababu uchaguzi wa serikali za mitaa ndio una cement kuona namna gani wananchi uko nao karibu. Uchaguzi wa serikali za mitaa maana yake unawapata wenye viti wa mitaa. Wenye viti wa mitaa ndio wako karibu kabisa na wananchi. Sasa kama chama chako hakijapata kura nyingi ama hakijapata wenye viti wengi, unaanza kupata shaka kwamba namna gani unavyokubalika kwa hao wananchi wenyewe, kwa sababu wenye viti ndio wako karibu nao wananchi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kuwapata wenye viti wengi maana yake ni rahisi kwa chama kuweza kusukuma pia ajenda zake kwa wananchi kwa wepesi zaidi na kwenda kutafsirika. Kwa hiyo ni uchaguzi ambao una umuhimu sana na unatoa taswira kuelekea uchaguzi mkuu, ugumu wake. Nafikiri hata wakati ule tunajiandaa, ilikuwa ni serikali ya awamu ya tano, tunajiandaa kuingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tulianza kuona joto lake lilivyokuwa na tukauona ule uchaguzi namna ambavyo ulikuwa umeakisi na ukatupa tafsiri kwenda kwenye uchaguzi mkuu utakavyokuwa. Kwa hiyo kama uliweza kuangalia vizuri uchaguzi wa serikali za mitaa awamu ya tano, ulikuwa unatengeneza unaakisi kabisa uchaguzi utakavyokuwa wa uchaguzi mkuu, na mambo mengi yalikuwa yanawiana na ukaona kabisa kile ambacho kwa kilikwenda kutokea. Kwa hiyo ukaanza kuona hivyo vyama vya upinzani vilikuwa vina nguvu kubwa pia, vilitengeza ushawishi mkubwa, lakini tulipofika kwenye ule uchaguzi mkuu tukaona baadhi ya wagombea pia wakiwa wanapata shaka, wengine wanainguliwa isivyo kama kufata taratibu na mambo mengine. Lakini kwa sasa hivi, mpaka sasa hivi unavyoangalia joto si kubwa katika ile level ambayo tumeshajua uchaguzi wa serikali za mitaa. Umeelewa? Ndio sasa ukiangalia uboreshaji wa daftari na namna vyama ambavyo vinakwenda kufuatilia, haijakuwa kama ile ambayo vilikuwa kwa wakati wa awamu ya tano. Kulikuwa kuna joto kubwa sana. Sasa hivi joto sio lile. Kwa unaweza ni mapema kwanza kufanya prediction mpaka uchaguzi ufanyike, lakini unaanza kuona baadhi ya vitu ambavyo ni kama vinaashiria kwamba uchaguzi utakuwa ni mzuri, ambao watu watatanguliza zaidi hoja zao na wananchi wasikilize hoja na baadaye wafanye maamuzi sasa kwamba mwenyekiti huyu kupitia chama hiki basi tunaweza kumweka madarakani, kwa sababu ni wajibu wa wananchi kumpigia kura baada ya zile taratibu za vyama vya kisiasa kumaliza kuwapata wagombea wao wa nafasi ya wenyekiti, basi wanakwenda kushindana, na ni kitu kizuri kama wananchi wakipata kujua hoja zaidi zao wenye viti.
Rais anasema alipo vijana walipo na yeye yupo. Atatafuta siku ya kuweza kuzungumza na vijana wa Tanzania, vijana wote wa Tanzania au sijui, lakini kwa mujibu wake anasema atapata siku ya kuweza kuzungumza na vijana wote, kuzungumza mambo mbalimbali ambayo serikali imepanga kuyafanya kwao katika kuwaletea maendeleo. Na
Unajua
ukumbi mkubwa kiasi gani huo utakao tukutanisha vijana wote?
wakati pia akiwa Mwanza, nafikiri kuwa kuna nyakati alikuwa Mwanza alizungumza juu ya uchumi wa kidigiti kama unakumbuka, ambao vijana wengi wamejikita katika uchumi wa kidigiti, kwa maana uchumi wa kidigitali. Sio, umeelewa vizuri? Na akagusia juu ya masuala ya cryptocurrency na akawaelekeza BOT kwa wakati ule kwamba waharakishe sana mchakato wa namna gani kukimbizana na kasi ya dunia juu ya sarafu mtandao.
Vijana wengi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii walipokea jambo hilo katika mtazamo chanya kwamba sasa kama Mheshimiwa Rais anaona juu ya uchumi wa kidigiti, ni wajibu wa taasisi mbalimbali ndani ya serikali kuweza kutengeneza ima sheria nzuri ambazo zitaweza kuwasaidia vijana kuweza kufanikisha. Sio umeelewa vizuri? Sasa hivi unapozungumzia vijana wengi ambao wamejikita wanaangalia zile wallet zao, kwa mfano kama PayPal, wenzetu kama nchi kama ya Kenya wanapata majukwaa mengi zaidi ya kimataifa kwenda kufanya kazi zile ambazo unaweza kuwa ni kazi ambazo unafanyia hata nyumbani, lakini unaingiza fedha kwa kupitia simu yako ama kwa maana smartphone, lakini pia kompyuta. Sasa sisi tuko nyuma kwa sababu zile njia za kulipwa zile wallet sisi zinakuwa hazifanyi kazi hapa. Hata wale ambao wanapata nafasi ya kutengeneza wanatengeneza kwa njia ngumu sana. Kwa vijana wengi wanaangalia. Kwa Mheshimiwa Rais anazungumza kwamba atapata nafasi ya kuzungumza sasa na vijana. Sio lazima ali vijana wote tuwe tumekusanywa kwenye,
Ndio tutaenda wachache, hatuwezi kwenda wote.
lakini hao wachache watakao kwenda maana watakuwa wamebeba mawazo ya vijana walio wengi.
Mimi kilio ambacho nitakwenda nacho ni cha bando.
Kwa maana bando liko juu.
Bando lipunguzwe, kodi zipunguzwe serikali kwenye bando ili tuweze kufanya mambo yetu kwenye mtandao.
Yes. Juzi kama unakumbuka siku si nyingi sana Mheshimiwa Rais alizungumza kwamba idadi ya walipa kodi Tanzania ni ndogo, ni kama milioni 2 hivi, ikaibua mjadala.
Wachache, yes.
Na hali ukitazama ni wangapi wenye tini? Sielewa. Ukiacha ile kodi ya kulipa ile ambayo sio ya moja kwa moja. Kwa maana unalipa indirect, sio? Wale ambao wanaolipa direct ni ima ni wafanyakazi ama wafanyabiashara wenye tini. Sasa kumbe kuna changamoto ya kutengeneza sasa wigo wa walipa kodi. Na tunapopata wigo mzuri wa walipa kodi kuna vitu vingine tunaweza kuona kwamba vikatusaidia. Kwa mfano, leo hii Ali umezungumzia juu ya mabando. Kama bando litakuwa liko affordable kwa kila mmoja kuweza kulimudu na kupata la kutosha zaidi, kuyafikia yale majukwaa ya kimataifa ambao vijana wengi sasa hivi ndio wanajikita.
Yes.
Umeelewa vizuri? Sababu tuko kwenye uchumi wa kidigitali, uchumi wa kidigiti. Sasa huu uchumi wa kidigiti vijana wengi wanakwamishwa pia na bando kuwa na gharama kubwa.
Kabisa.
Na hizo sheria nyingi ambazo zinakuwa hazitambui au majukwaa mengine ya kimataifa namna yanavyofanya kazi kama hizo cryptocurrency na vitu vingine.
Sawa. Tumsikilize sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kile ambacho amezungumza jana, na haswa akizungumzia swala zima hili la kwamba uchaguzi wa serikali za mtaa tusiuchukulie poa.
Ndiye poa.
Leo ni tarehe 15, bado siku 5 za kujiandikisha. Sasa tumsikilize hapo Mheshimiwa Rais akizungumzia swala hilo.
Ni mamlaka muhimu sana katika kubuni, kusimamia.